Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kutupa wasaa kati yako mimi na wewe. Ninaelewa ya kwamba kiko kitu ambacho Mungu amekifanya kukiweka kiwe hai kati yako mimi na wewe. Ni wangapi ambao nikikumbuka tayari wameshatoweka katika dunia hii, wako sehemu nyingine, lakini wewe na mimi leo Mungu ameamua kufanya jambo. Tuongee maneno ya Mungu katika kipindi chetu hiki cha Gracious Time. Ni kipindi ambacho kama ninavyoelezaga siku zote kwamba kina mafundisho mazuri. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuweza kuonana kati yangu mimi na wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Mungu akubariki. Kwa hiyo ninaomba tu nipe muda mfupi kwa ajili ya maneno haya tuweze kuongea mimi na wewe. Maneno haya ni maneno ya Mungu, ndio ambayo yanatufanya tuwe hai. Tunapumua bure, tunaangaliana bure, tunaweza kuangalia yani hewa hii tunaivuta bure. Sasa kitu kama hicho, kwa nini bure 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 bure? Ni Mungu amependa mwenyewe kugharamia, ila utakuja kukilipia siku yako ukiondoka hapa duniani. Lazima vilipie bwana, vina gharama. Hakuna kitu ambacho hakina gharama ambacho unachokitumia wewe. Kila kitu lazima ugharamie, kama walivyokugharamia wazazi wako tangu umezaliwa mpaka dakika hii unaendelea. Kwa hiyo ninasema ya kwamba Mungu akubariki. Nipe muda mfupi, acha shughuli zako kwanza, sikiliza maneno haya kwa kifupi, na Mungu akubariki. Kabla mambo mengine yote, hebu tumwalike huyu Mungu wa uzima na Mungu wa mbinguni na Mungu anayetuangalia na anayetuona tangu silini mpaka kwenye uwazi huu. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, mfalme wa amani, mwenye nguvu za ajabu, ninakushukuru kwa jina lako lenye nguvu za ajabu. Maana Mungu wa mbinguni, wewe ndiwe uliyefanya mbingu na nchi. Hata Mungu wa mbinguni umemuumba huyu anayeniangalia, ukamuumba na huyu anayenisikiliza. Bwana Mtakatifu wa mbinguni, upendeleo ulioje kwake. Hebu Bwana Mtakatifu wa mbinguni ukapate kumsaidia katika muda mfupi ambayo Bwana tunaenda kuangalia maneno haya kwa kifupi. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe kwa ajili ya kibali ambacho umekitoa Bwana Mfalme wa Mungu, kwa ajili ya mtumishi wako huyu na mtu wako huyu anayeniangalia. Sasa na mapenzi yako Baba, yote nayaweka mikononi mwako, nikiyafunika kwa damu yako Yesu wa Nazareti, ukapate kuonekana Roho wako Mtakatifu akapate kututangulia katika tafakari hii. Sasa na mapenzi yako Mungu wa mbinguni, naomba nakushukuru, amen. Basi ninamshukuru Mungu tena. Jina langu naitwa Pastor John Sudi Kabelwa, ninatumika katika kipindi hiki cha Gracious Time. Ukitaka kuniona, nambari zangu za simu ziko hapo chini, na utaweza kuwasiliana na mimi wakati wowote ule ambao utakapokuwa na shida yoyote ile, maana Mungu ametupa bure, nasi tutatoa bure. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba Mungu atakugusa na Mungu ataweza kukusaidia katika hayo machache ambayo tutakusaidiana kuongea na mimi na wewe. Leo tutakuwa na somo zuri na kipindi kizuri ambacho kinasema ya kwamba katika maisha yako yako mafumbo au yapo mafumbo mengi ambayo hayajafumbuliwa bado. Kama unavyojua kwamba fumbo ni kitu ambacho kimewekwa, kilichofunikwa, hujui ya kwamba kinalenga nini na hujui ya kwamba kinaelekea wapi, lakini kile kitu kinakuhusu wewe, ila kimefunikwa, hicho kimefumbwa. Kwa hiyo hata Biblia inasema kwamba yako mafumbo ambayo katika maisha yako yameonekana ya kwamba bado hajafunguliwa, bado hajafumbuliwa. Ndio maana mpaka dakika hii bado unahangaika huku na kule, furaha yako haipo, furaha yako haionekani. Ili Mungu apate kukutumia na ili na wewe upate kufurahia Penzi na pendo la Mungu katika maisha yako ni yote maisha haya kuyaweka kwa Mungu, na ndio mafumbo yote katika dunia. Hutakuwa na fumbo lolote ile, kila kitu kitakuwa ni wazi wazi. Kile unachokitaka kitaweza kuwekwa wazi na kusemwa wazi, na wewe utakitumia wazi wazi, maana ni halali yako na ni miliki yako. Msikilizaji wangu, na kama nilivyokuambia kwamba yako mafumbo ambayo yameweza kukutokea katika maisha yako ambayo bado hayajafumbuliwa, na hayo mafumbo hayo siku ya leo tutayaweka wazi ili ujielewe kwamba katika dunia hii wewe ni mtu wa namna gani, na umuhimu wako wewe ni upi kwa Mungu, na umuhimu wako wewe ni upi katika dunia hii. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ule mstari wa 5, Biblia inasema kwamba basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukayafanye matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivi, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahala pake, usipotubu. Kwa hiyo nakwambia kwamba yako mambo ambayo yamefunikwa, lakini leo huyu Bwana Yesu anakuambia kwamba basi kumbuka ni sehemu gani ambayo wewe inakuhangaisha. Kumbuka ni sehemu gani ambayo wewe imekuondolea raha ya kumtegemea Mungu. Kumbuka ni sehemu gani ambayo imekufanya wewe uwe dhaifu katika kumtafuta Mungu. Katika dunia hii unajiona kwamba hufai. Katika dunia hii unajiona ya kwamba wewe ni wenye kutaabika. Lakini ukiweza kukaa na kujielewa na kutafakari haya mambo, mafumbo yako yote yatakuwa yako wazi. Biblia inasema kwamba kwa kweli kipindi hiki chenye mafumbo ambayo huyaelewi, inakupasa ukae chini utulie, ya kwamba ni wapi pameweza kukuletea kasoro, ni wapi pamekuletea changamoto katika maisha yako, ni wapi ambapo unapotakiwa kutengeneza katika maisha yako, ni sehemu gani ambayo imezinga hata usiweze kufikia ahadi za Mungu, matendo makuu ya Mungu, msaada wa Mungu wa karibu, lakini unausikia kwa watu tu, unauona kwenye TV, unausikia tu kwenye TV, unausikia tu wanauongelea, lakini wewe huo msaada huuoni. Hii siku ya leo, kama ninavyokuambia kwamba yako mafumbo mengi ambayo wewe yamefumbwa, ndio maana maisha yako mpaka dakika hii ni ya kuwayawaya. Ndio maana maisha yako mpaka dakika hii hayana matumaini, kwa sababu yamefumbwa, na aliyefumba hujamuona wakati mwingine, aliyekufanyia hayo mambo humjui ni nani. Lakini leo hii ukiufungua moyo wako, mimi nakuambia kwamba Biblia inasema kwamba itakuweka huru, na hiyo huru na huo uhuru utakufanya umwelewe Mungu katika maisha yako. Itakufanya usione na ahadi za Mungu na rehema za Mungu na baraka za Mungu katika maisha yako. Lakini katika hali ya mafumbo ulionayo, mimi nakwambia kwamba kuna tatizo. Hata Mungu unaweza usimuone, maana huna hata alama moja ya kusema ya kwamba wewe ni wa Mungu. Huna hata alama moja ya kukuonyesha ya kwamba wewe unakwenda kumwona Mungu, kwa sababu ile njia imefumbwa kwako, huioni. Kile kitu ambacho kinachokufanya usione, siku ya leo ukifungua moyo wako, mimi nakuambia kwamba utaziona baraka zako. Inawezekana katika dunia hii unachotakiwa kufanya, usiwe na papala, usiwe na haraka, usipaniki kujielewa kwamba katika hili kwa nini linatokea hili. Kaa taratibu, tafakari, maana Mungu hapendi uende haraka haraka, ila Mungu anataka uende taratibu ili muweze kukutana, kwa sababu ni Mungu mwenye utaratibu na ni Mungu ambaye nyakati zote anayekuona na anayekuelewa wewe hapo unayeniangalia. Hasa kama inawezekana fumbo lako Limo katika ndoa yako, na hilo limekufanya ujione kwamba ni duni. Ukiangalia tangu umeanza hatua za kuchumbia au hatua za kuchumbiwa, mambo yote yalikuwa ni shwari na amani, lakini baada ya kuolewa tu yako mateso ambayo yamekufanya wakati mwingine usiweze kupata mtoto. Inawezekana fumbo lako limo kwenye kuzaa, inawezekana kwenye ndoa yako fumbo lako limo kwenye amani. Huna amani na ndoa yako. Hasa hilo fumbo huwezi kujua kwamba nani kaliweka. Inawezekana siku ya shughuli yako, siku ya sherehe yako ya ndoa, kuna mtu ambaye ameweka zawadi, na hiyo zawadi kaiweka kwa nia mbaya ya kuchafulieni. Kwa hiyo ile zawadi ilipokuweza kufanya usiweze kuyafikiria amani yako, isiweze kufikiria upendo kwa mwenzako. Kila unapomwona mwenzako unakuwa unamchukia. Kuna mtu ambaye ameweka fumbo hili. Ninalo shahidi kamili. Kuna harusi moja aliwahi kuhudhuria, zawadi zilitolewa za aina nyingi. Zawadi zilikuwa ni kede kede za kila namna. Wengine walitoa biskuti, wengine walitoa hela, wengine walitoa makabati, lakini yuko mmoja ambaye aliamua kutoa uchawi kwenye ile zawadi. Akaamua kuweka mambo yake, akanuiza, akapaka kwenye zawadi. Tena zawadi ilikuwa ni kubwa na ni nzuri, alikuwa ni kabati, kalipaka vitu vyake. Sasa wale maharusi walipoanza kutumia vile vitu, hawakuweza kuvipeleka machoni pa Mungu, wakaamua kuvitumia tu kwa kuwa vimetoka kwenye makanisa, wakajua kwamba vimeshaombewa. Kumbe kuna vingine usipoweza kutamka na kuviweka mikononi mwa Mungu, unajipalia makaa. Maana wengine wanakuletea kwenye vyakula humo humo, wanakuletea mafumbo ya kuweza kukufanya hata usimwone mwenzako ni mzuri. Sasa fumbo liliwekwa kwenye kabati, kabati la vyombo. Vyombo vile walipoweza kuvitumia, upendo wa kila mtu, kila mtu akaanza kumchukia mwenzake. Siku ya kwanza tu mwanaume akaanza kumpiga mke wake. Siku ya kwanza tu. Baada ya wiki mwanamke amani hamna, na yeye akaanza kumchukia. Wakaanza kurudi tena kwa mchungaji, yule uliyoniunganisha sio. Sasa akasema, mbona kila mmoja alisema nilimuomba Mungu, leo hii inakuwaje? Kumbe kuna fumbo ambalo limewekwa, lakini watu wameshindwa kulitambua kwamba kuna ambao usiwaone wanakuchekea, wengine wanakucheka kwamba sasa wanakukomesha. Usione wenzako wanakushangilia kwenye harusi, wengine shangilia yao wanasema kwamba leo ndio mwisho wako, utakiona cha mtema kuni, malingo yako yote atakufa. Na maana anakujua ni wapi pa kukuweza kunani. Akaliweka fumbo kwenye kabati. Ile fumbo likaharibu kila kitu, likatoesha amani, likasambaratisha ndoa ile. Tunamwona mtu mmoja ambaye anaitwa Hana. Hana naye hivyo hivyo katika ndoa yake ilitokea kwamba alikuwa anampenda sana Mungu. Mtumishi huyo alikuwa anampenda sana, alikuwa ni mtu wa maombi, lakini fumbo lake lilikuwa ni kwenye kuzaa. Hana alikuwa ana mke mwenzie. Mke mwenzie alikuwa anazaa mpaka akaamua kumdhihaki, mpaka akaamua kumcheka kila anakotembea. Sasa fumbo lile ili alitatue hakuweza kujua Hana. Matokeo yake alianza kukosa amani, alianza kwenda ndivyo sivyo, alianza kuwa naye kitu ambacho hakuweza kukitambua kwamba ni lazima kwanza nimwambie Mungu kwa nini hali hii imetokea. Lakini yeye alichokuwa nakiangalia kwamba nimzalie mume wangu watoto. Kumbe Mungu kusudi lake halikuwa hilo. Mungu kusudi lake yeye alikuwa ahidiwe kwamba ninachokitaka Mungu, naomba kitakachotoka kwenye tumbo langu kiwe kitakatifu. Lakini yeye Hana aliamua, kwa kuwa alikuwa anachekwa sana Naye ashindane na mwenzake. Akaa kwenye maombi, yale maombi yalikuwa kama ni fumbo kwake. Hakupata mtoto mpaka Hana alipogeuza akaweka nadhiri kwamba Bwana, nitakayeweza kumzaa atakuwa ni mtakatifu wako, atakuwa ni mtumishi wako. Ndio hapo Mungu akaamua kuweza kuweka wazi. Kwa hiyo akalifumbua fumbo lake. Lakini ile harusi ile, kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba walipokwenda kwa mchungaji, mchungaji akamwambia, sasa bahati mbaya mimi sina funguo za kuweza kuifunga ndoa yenu. Hapana, funguo nyie mlipofunga ndoa basi mambo yote yakafanyaje? Yakaishia pale pale, funguo imepotea, hakuna mtu tena wa kuweza kuifunga hiyo ndoa. Hii ndoa imefunguliwa na Mungu mwenyewe. Kilichotakiwa kufanyika sasa hivi ni maombi, kuishi katika msingi wa kumtafuta Mungu kwamba ni wapi penye tatizo, kama tulivyosoma hapa kwamba kumbuka ni wapi penye tatizo ulipoanguka ukatengeneze. Watu badala ya kutengeneza wanataka kutengenezewa. Watu badala wao wenyewe kutafakari nifanyeje, unakuta mtu anatafuta mtumishi yuko wapi, anatafuta nabii yuko wapi, anatafuta mtume yuko wapi, anatafuta mchungaji yuko wapi, lakini yeye mwenyewe mwenye kuona tatizo lile anashindwa. Wewe mwenyewe unampelekea mchungaji yule au unampelekea nabii, ana matatizo yake, ana migogoro yake mingi. Wengine sasa ajabu hata kuoa hajaoa, halafu wewe unapelekea mambo kama hayo. Kwa hiyo unajikuta kwamba badala ya kusaidiwa unaambiwa lete hela, unaambiwa lete malipo. Fumbo bado hujalifumbua. Angalia mpaka hapo baadaye walipoamua kukaa magotini, walipoambiwa na mchungaji wao aliyofungisha ndoa, rudini mkaombe, Mungu atawasaidia. Ndiyo siku moja akawa wametembelewa na mtu mmoja mpendwa mwenzao, akawaambia hivi, jamani, mna habari? Hizi zawadi mmeziombea? Anasema kuna haja ya kuombea zawadi? Sisi hatuna nani. Anasema mlitakiwa mumshukuru Mungu, mkamwambie Bwana asante, umetufanyia hiki, umetupa zawadi hizi, sasa Bwana zimiliki, sasa Bwana zitawale, sasa Bwana zisafishe, sasa Bwana ziweke katika hatua hii. Hapo unajua ya kwamba tayari Mungu atawatembelea wote. Hapo hapo wakafunguka macho, wakaona kweli hili jambo hatukulifanya. Walipoweza kuomba, jamani, ilitokea lile kabati kioo kilichanika, wote wakashangaa, hili kabati vipi kimechanika kioo tu, lakini vyombo vyote, mathemosi, glasi, sahani, vyote vilikuwa salama, lakini kilikatika kioo cha nje kikaanguka chini, bila kugusa na mtu yoyote. Fumbo lao likafunguka. Baada ya pale walinena, waliomba, walimshukuru Mungu, wakajua ya kwamba kumbe zawadi ambayo tulikuwa tumepewa ilikuwa imewekwa kitu, kulikuwa na fumbo, lakini wasingeweza kulifumbua lile fumbo, ina maana ndoa yao ingesambaratika. Kwa hiyo hali kadhalika na wewe, inawezekana sijui ni kitu gani ambacho kimeweza kukusumbua katika maisha yako, usiweze kumlilia Mungu. Inawezekana ndoa yako inakusumbua, badala ya kutafuta shina, kwa nini inakuwa hivi, mbona kwenye uchumba hatukuwa katika hali hii, lakini ukaamua kuanza kupambana na mwenzako kwamba we mbona siku hizi unachelewa, mbona siku hizi umekuwa tabia, lakini wewe mwenyewe unayemwamuliza mwenzako kuna mapungufu yako. Kwa hiyo ni vizuri mkaweza kulielewa lile fumbo lenu kwamba sehemu gani lipo tatizo, lakini rudi kwanza ukatengeneze ni sehemu gani ambapo pameharibika. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mwema katika yote. Kama nilivyokuambia kwamba yeye anatuangalia wakati wote, yeye anatusikiliza ili apate kutupa haki yetu. Kwa hiyo sasa kwamba inaweza ikawa ni ndoa, lakini vile vile inawezekana fumbo lako lipo katika kazi. Inawezekana fumbo lako liko kazini, unashangaa, unajitoa, unafanya kazi kwa moyo wowote, lakini unakuta kwamba kile unachokifanya wanainuka watu. Hata unapotakiwa kufanya nini, kupandishwa cheo kwenye kamati ile, kuna wanaoinuka ili kukuharibia. Wanasema kwamba huyu bado hajafikia kiwango, kwa kuwa bado hajafikia kiwango hawezi kuwa katika nafasi hii. Anainuka mtu bila sababu. Kuna fumbo katika kazi yako. Kwa hiyo fumbo lako inawezekana liko kwenye kiti chako ulichokikalia. Watu hawataki uweze kuhama katika sehemu uliyopo, ukailiwa hapo hapo, na wewe bila kuweza kujigundua zaidi kwamba hili fumbo anayeweza kulitatua ni Mungu, unakimbilia kwa waganga. Mganga badala kuona tatizo lako ili apate kula hela zako, na yeye anakuongezea fumbo lingine, anakuongezea mzigo, lete hela, lete hiki, lete hiki, lete hiki, lete hiki. Matokeo yake unakuwa ni mtu mwenye mateso siku zote, huna raha na kazi yako, lakini kila siku wewe lazima uende kazini, na bila kwenda kazini ina maana kwamba watoto wako watakufa njaa, ina maana kwamba hutakuwa na maisha. Ndugu yangu, ni siku nzuri. Inawezekana sehemu zote kwenye kazi yako kuna fumbo ambalo hujalitatua. Inawezekana kwenye ndoa yako liko fumbo ambalo limesimama, ndio maana mpaka dakika bila kulitatua hilo fumbo, mimi nakwambia kwamba maisha yako yatakuwa ni maisha ya kusuasua, yatakuwa ni maisha ambayo hayana msingi wowote wenye raha katika dunia hii. Lakini nakuwa kwamba Mungu hapendi uishi maisha ulionayo. Mungu anataka upende maisha ya kumtukuza yeye na kumwinua yeye katika nyakati zote za maisha yako. Hapendi uteseke wewe, anapenda. Ndio maana akamtuma mwanawe Yesu Kristo afe kwa ajili yako. Ndio maana akamtuma Yesu Kristo afe, azichukue dhambi zako zote, japo tendo hili kwako wewe unalidharau. Na ni kweli, kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa yule anayepotea kifo cha Yesu inaonekana ni upumbavu. Kwa yule yote anayepotea mateso ya Yesu inaonekana kwamba ni kitu ambacho ni cha kijinga, lakini na kwamba kile kina thamani kwa sababu kimeruhusiwa na Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe ambaye amekiamua kifanyike ili kukutoa wewe katika mateso hayo. Maana shetani ametupwa duniani, na ili kumshinda, ili kuyashinda mafumbo yake, inabidi wewe katika maisha yako umpokee huyu Yesu Kristo. Unawezekana shangazi yako amekurushia hilo fumbo, inawezekana mjomba wako amekunenea mabaya, inawezekana jina lako ulilonalo ndilo ambalo linakuharibia maisha yako, na hujaamua kuliweza kuona kwamba ni fumbo. Kwa kuwa hujaamua, ndio maana mpaka dakika hii linakutesa. Hata mwenye jina wakati mwingine ukilala kwenye ndoto anakutembelea, japo amekufa miaka na miaka, au mwenyewe humjui, lakini unakuta kuna mtu anakutembelea na anakusemesha, lakini wewe hujui. Liko fumbo katika maisha yako hujalifumbua. Ndio maana maisha yako mpaka dakika hii yana wasiwasi. Ndio maana mpaka dakika hii maisha yako yanasuasua, hayaendi kama unavyotaka wewe. Unaona mafanikio yako kwa wenzako, lakini kwako hakuna mafanikio yote. Kwa nini uwaone wenzako wanafanikiwa wakati wao ni kama wewe? Wana miguu kama yako, wana masikio kama yako, wana nywele kama zako, wana kila kitu kama chako. Lakini kwa nini wale wamekuwa katika hali wamefumbua mafumbo yao, lakini mafumbo yako wewe umeyang'ang'ania? Ndio maana mateso yanakuambata kila siku, yanakufuata kila eneo, kwa sababu wale wote ambao wameweza kukupa hayo majina walikuwa na mateso yao. Sasa mizigo yote imekuangukia wewe.
Kusoma, inawezekana umesoma lakini kazi huna. Inawezekana umesoma lakini unachokifanya yani ni sawa na ni zero tu. Ni kwa sababu hujalifumbua fumbo. Kaa chini, tafakari ni wapi upatengeneze ili kuwa sawa na wengine. Utaona mafanikio kwa wenzako lakini kwako hamna, kwa sababu ya fumbo ulilo nalo. Ndugu yangu, basi kwa kipindi hiki hebu niishie mahala hapa, niombe sala ambayo utakayoweza kukufanya ukiri. Ukiri wako huo ndio utakaokufanya uwe rafiki wa Mungu na uweze kufumbua mafumbo ambayo yamefumba maisha yako yasiweze kuendelea mbele. Sema, ee Yesu, ninakuja kwako, nimejitambua ya kwamba nimekukosea Bwana. Ninachokusihi siku ya leo, unisaidie, unitetee, rudisha uhusiano wako na wangu. Sikutegemea kwamba nitaweza kulisikia neno hili, lakini ninakuomba kwa neno hili, hebu maisha yangu ninayaweka mikononi mwako Baba. Fumbua mafumbo yote ambayo yamefumba maisha yangu. Fumbua mafumbo ambayo yamefumba katika kazi yangu. Fumbua mafumbo ambayo yamefumba katika ndoa yangu. Fumbua mafumbo ambayo yamefumbwa katika kila eneo la maisha yangu. Nisaidie Bwana. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa damu yako iliyomwagika pale msalabani itatakasa maisha yangu yote, itatakasa kila eneo ambalo lilichafuliwa. Asante kwa jina lako Bwana, kushukuru. Amen. Sasa ninaomba kwako, hebu sasa ukapate kushika moyo wako, wewe ambaye unayeona kwamba fumbo ulilofumbiwa hujalielewa, na sasa unataka Mungu alifumbue, basi utashika moyo wako. Au wewe ambaye ni mgonjwa, shika sehemu ile ambayo kuna matatizo, kuna maumivu, kuna ugonjwa. Hata kama kuna ndugu yako ambaye yuko mbali, umesikia kwamba anaumwa, hata kama yuko ICU, wako watu ambao walipona kwenye maombi haya haya kwa kupitia vipindi hivi hivi wakiwa ICU. Kwa hiyo na wewe hali kadhalika, basi ninakuomba hebu ukaweze kushika sehemu ambayo ina changamoto, yenye matatizo, ili nipate kumwomba Mungu apate kukufungua na apate kuliondoa fundo na fumbo ambalo limefumba katika maisha yako. Tuombe. Baba mwema, Mungu wa mapenzi mema, ninakushukuru kwa kuwa Bwana msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu, Baba mtakatifu wa milele, umeweza mfalme amani Baba kumwelewa, umeweza mfalme amani wa kumfahamu, hawezi kujificha machoni pako Bwana mtakatifu wa milele. Ninakusihi Mungu wangu ni Baba, hebu angalia fumbo ambalo Baba lililofumba katika maisha yake, Mungu wa mbinguni kapate kulifumbua siku ya leo, ili Bwana mfalme wa amani akaonekane ya kwamba Baba anafaa machoni pako, akaonekane ya kwamba wewe umempenda, akaonekane ya kwamba wewe unamsaidia kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, ninamweka mikononi mwako kwa utukufu wa jina lako. Kama ni magonjwa, kwa jina la Yesu Nazareti ninakemea kwa jina la Yesu Nazareti, toka kwenye kifua, toka kwenye kiuno, toka kwenye miguu, toka kwenye kila sehemu ambayo shetani umekaa, toka kwenye migongo kwa jina la Yesu Nazareti, toka kwenye moyo wake kwa mamlaka ya Kristo, pressure kwa jina la Yesu, toka pale ulipoweza kumzingira mtu huyu kwa jina la Yesu Nazareti, ukapate kutoweka, ukapate kuwa mbali kwa mamlaka ya jina la Yesu Nazareti.
Mfalme mwenye nguvu za ajabu, kwa mamlaka ya Kristo zetu, ninakemea, ninaangamiza, ninatowesha balaa, mikosi, nuksi, vyote kwa jina la Yesu zetu vikapate kushindwa, vilivyowekwa na shetani, vilivyowekwa na shangazi, vilivyowekwa na mjomba, kwa jina la Yesu, vilivyowekwa na babu, kwa jina la Yesu, vikapate kumhama mtu huyu kwa mamlaka ya Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbinguni, mfalme wa amani, ukamtetee kazini kwake. Kama fumbo lake liko kwenye kazi, Mungu wa mbinguni ukapate kulifumbua. Kama fumbo lake liko kwenye ndoa, Mungu ukapate kulifumbua. Kama fumbo lake liko kwenye uchumba, Mungu wa mbinguni ukapate kulifumbua. Kila sehemu, Bwana mfalme wa amani, pote pale ambapo Bwana anaponisikiliza mtumishi wako huyu, anaponisikiliza mjoli wako huyu, anaponisikiliza msikilizaji wangu huyu, Mungu wangu kutana naye katika maisha yake. Mungu wangu waweka sawa sawa sasa na mapenzi yako. Mwana Mungu wa mbinguni Baba, umesema kwamba tukiomba kwa jina lako ni utafanya sasa na mapenzi yako. Tusiombe kwa jina lolote liwayo, lakini tuliombe kwa damu yako, tuliombe kwa jina lako Bwana Yesu. Asante kwa kuwa Mungu wa mbinguni utaweza kumsaidia. Asante kwa kuwa Mungu wa mbinguni umeweza kumponya. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeweza kumfungua. Asante Bwana Yesu umemweka huru. Asante Bwana Mungu kwa kuwa Bwana umemgusa sasa, na huyu mtu wako sasa ni mzima sasa na mapenzi yako mtakatifu. Mungu wa pekee na kushukuru kwa hayo machache, naomba ni katika jina lako Yesu wa Nazareti. Amen. Amina. Ndugu yangu msikilizaji wangu, kama nilivyosema pale mwanzoni, jina langu naitwa John Sudi Kabelwa, namba yangu iko hapo chini. Kwa hiyo kama una changamoto ya aina yoyote, ni vizuri ukaweza kunipigia ili tupate kusaidiana zaidi, hasa msaada wa maombi. Kwa kweli ninasikitika sana ninapokuona wewe huna raha, wakati wewe umeumbiwa uishi kwa raha katika dunia hii. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kuwasiliana na mimi wakati wowote, hata yani sehemu yoyote wewe utakapoona kwamba ni vizuri tukaweza kuwasiliana, usisite. Na Mungu akubariki, Mungu akutetee katika maisha yako. Shalom, shalom.